Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa nilimaliza wajukuu ili nivune miwa mahindi mengi shambani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naitwa Kiliana. Naishi hapa Kibaha mkoani Pwani nikifanya shughuli zangu za ufugaji wa ng'ombe, kuku pamoja na mbuzi. Hii mifugo ndiyo inanipatia pesa za halali kabisa kwa sasa. Nasema pesa za halali kwa sasa kwa sababu nilishakuwa napata pesa za haramu. Tena haramu kweli kweli. Pesa kwa njia ya kutoa uhai wa binadamu. Hapa sina maana kwamba nilikuwa jambazi, la hasha. Lakini ni kweli nilikuwa naua watu. Tena watu wenyewe ni wakaribu na mimi, yani watu nilihusiana nao au walihusiana na mimi. Hapa Kibaha nilihamia miaka ya karibuni tu. Awali mimi nilikuwa naishi Morogoro katika wilaya moja ambayo sitaki kuitaja kwa sasa kwa sababu zangu. Sasa kule Morogoro katika hiyo wilaya ndiko kulikonifanya niogopwe kwa kuitwa mchawi. Tena watu wakasema mimi sio mchawi mdogo, ni mchawi kweli kweli. Mchawi niliyekuwa na nguvu ya kichawi, ndiyo watu walivyonisema. Nilikuwa mchawi niliyekuwa nina uwezo wa kumwangalia mtu halafu nikamsonya tu, au nikamkonyeza na kapata matatizo makubwa bila kujua mimi ndiye mbaya wake. Katika mji niliyokuwa naishi kule Morogoro, wananchi wengi waliishi kwa kutegemea kilimo, au niseme vilimo kwa sababu ni vya aina mbalimbali. Lakini kwa sehemu kubwa ni kilimo cha mahindi. Watu wanalima sana mahindi. Ikifika msimu wa kilimo, kila mkazi yuko na jembe lake. Msimu wa palizi vile vile. Msimu wa mavuno pia, kila mtu na vyombo vya kuvunia. Lakini baadhi ya wananchi waliongeza na kilimo kama cha miwa, mboga mboga na mpunga. Wengi walilima mahindi, lakini pia walikuwa na mashamba hayo mengine. Miongoni mwao ni mimi Kiliana, mwanamke niliyekuwa nimeolewa na mwanaume shupavu sana, ambaye alimpenda Mungu na kuepuka uovu. Lakini sikujivunia kwa mume wangu kumpenda Mungu. Vilimo vyetu tulivifanya kwa pamoja. Tulilima na mume wangu na watoto wetu watano kabla ya wao hawajaanza kujitegemea. Sasa mbali na kulima mahindi na miwa, sisi hatukuwa na mavuno mazuri kama baadhi ya wengine ambao tuliwafahamu. Wako wakulima mfano walivuna mpunga, wakajaza magunia ya kujaa vyumba vitatu. Wengine walivuna miwa ya kujaa lori kubwa na kusafirisha hadi Dar es Salaam. Yani wapo wafanyabiashara ambao walikuwa wanakuja na malori kubeba miwa. Unalipwa pesa yako kule kule shambani. Lori likiondoka kwenda Dar na wewe unarudi nyumbani na pesa yako mkononi. Kutokana na hali hiyo, wakazi wengi walijenga nyumba nzuri. Wale ambao nyumba zao waliziezeka nyasi, basi walitoa nyasi na kuezeka mabati. Kila mmoja pale kwenye mji alipata maendeleo kasoro familia yangu na baadhi ya wakazi wengine. Jambo hilo kusema kweli lilinipa wakati mgumu sana mimi. Muda mwingi nilitumia kuwaza ni namna gani na sisi tutaweza kuondokana na makazi yasiyo bora na kisha kujenga yaliyo bora kama wenzetu. Siku moja nilikuwa nikiongea na mwanamke mwenzangu mmoja nikimlalamikia kuhusu maisha yetu. Yule mwanamke hata yeye alikuwa miongoni mwa wakazi ambao vilimo vilikuwa viwanufaishi kwa lolote lile. Japo mchana kutwa alikuwa akishinda juani shambani.
Yule mwanamke alisema wale unawaona wameendelea sio bure. Wote wanatumia nguvu za giza. Wewe utaweza kuua ili upate mazao mengi. Nilimuuliza kuua kivipi, akaniambia. Mfano Mama Kisa. Yeye watu wanasema ni mchawi. Anatumia uchawi kupata mahindi mengi na mpunga mwingi. Watu wanasema anaua ndugu zake. Ndiyo maana anapata mafanikio kama vile. Hata mumewe wanasema yeye ndiye aliyemuua. Kauli yake ilinipa mtazamo mpya kabisa. Nilipata mwanga kwamba kumbe kuna wengine wanaishi kwa kupata mafanikio ya kutengeneza. Sasa kwa kusema ule ukweli kutoka moyoni mwangu, hata kabla yule mwanamke hajaniambia yale, mimi mwenyewe mara nyingi nilikuwa nikimuuliza mume wangu wapi tunaweza kumpata mganga ambaye ataweza kutupa dawa ya kupata mavuno mengi. Majibu ya mume wangu siku zote yalikuwa, wewe sasa unataka kuwa mshirikina. Nilipokuwa namuuliza mshirikina kivipi, alikuwa hataki kunifafanulia kabisa. Siku moja nikiwa natoka kanisani, niliongozana na yule mwanamke niliambiwa kuwa yeye na mume wake wanatumia nguvu za giza kupata mafanikio. Mimi ndiye niliyetaka tuongozane. Lengo langu nilikuwa ni kumdodosa nini siri ya mafanikio yake mwenzetu. Nakumbuka wakati wa kutembea yeye alikuwa mbele yangu, mimi nyuma yake. Nilitembea kwa kuharakisha hadi nilipomkuta. Nilimsalimia, akageuka kwanza na kuniangalia. Salama mama Leo, habari za ibada? Ndivyo alivyoitikia salamu yangu. Nilimwambia habari gani? Leo ni mmoja wa watoto wangu. Sikutaka kupoteza muda kumwambia shida yangu kwa sababu nilijua tunakwenda kutawanyika mbele kidogo tu. Lakini nikiri kwa kusema kidogo kwamba sisi binadamu tutazamane kwa macho ya hivi hivi tu, kwa sababu kwa namna yule mwanamke alivyokuwa akitembea kwa unyenyekevu mkubwa, halafu mtu akwambie anategemea nguvu za giza kupata mafanikio, huwezi kuamini. Tena niseme nguvu zenyewe za giza ni pamoja na kuua. Alikuwa akitembea huku mikono ameifumbatia kifuani. Na ili kuonesha kuwa alikuwa anatoka kwenye ibada, alikuwa akiimba wimbo wa mwanakondoo ameshinda. Basi baada ya salamu nilimuuliza nikianza kwa kumwita kwa jina la mtoto wake wa kwanza kuzaliwa, ambaye alishafariki dunia. Hivi utanisaidiaje na mimi na familia yangu tuweze kuvuna mazao mengi yenye majibu ya faida kama wewe mwenzetu? Ni mbolea tunaikosea kuweka au ni nini mama nani? Nilimuuliza nikichomekea habari ya mbolea ili asidhani kwamba anamwazia vibaya au nimesikia neno baya kuhusu yeye. Nakumbuka yule mwanamke, yule mama aliendelea kutembea kwa unyenyekevu huku akiangalia chini bila kuniangalia mimi mwenye shida. Palipita ukimya kwa sekunde kadhaa huku tukiendelea kutembea. Kisha alicheka na kuniuliza, kwani mimi na familia yangu tuna mafanikio sana eh? Sana. Mnafanikiwa wenzetu. Mmejenga mara mbili. Mnakula maisha tu. Na hivi mnaishi wenyewe ndio kabisa. Nilijibu huku nikichekacheka. Mpaka hapo tulikuwa tumebakiza hatua chache tu ili yeye achepuke kwenda nyumbani kwake na mimi niende kwangu. Aliendelea kukaa kimya mpaka tunafika njia panda ya kuachania, akasema, nitakuja nyumbani kwako tuongee. Basi wakati anaongea hayo tayari tulifika njia panda. Akakata kona kwenda kwake na mimi nikanyosha kwenda nyumbani kwangu. Nilikosa hata nafasi ya kumtamkia sawa karibu. Nilitembea huku nikiwaza hili na lile kuhusu neno lake la mwisho. Yaani nitakuja nyumbani kwako tuongee. Kwanza nilimwona hana hadhi ya kuja nyumbani kwangu. Ni mwanamke aliyekuwa akiheshimika kwa sababu ya uchumi mzuri.
Lakini pia nilijiuliza nawezaje kumkaribisha yule mwanamke nyumbani bila kumjulisha mume wangu. Nikisema nimwambie ataniuliza anafuata nini? Umeongea naye nini? Mwishowe nilisema nikae kimya hadi atakapokuja kuniulizia mwenyewe, na mimi nitajifanya sina habari ya ujio wake. Mengine nitajua huko huko. Basi nilipofika nyumbani nilimkuta kijana wangu wa kwanza, ambaye ana familia yake na makazi yake. Alijenga kibanda cha miti na kuwezeka kwa majani. Yule kijana wangu alikuwa akilia huku akisema, mama, umaskini ni mbaya sana. Nilipomuuliza nini kilitokea, akasema mkewe amemwambia anaondoka kwenda kwa mwanaume mwingine mwenye pesa zake. Tena anaondoka na watoto wote watatu. Kwa hiyo alikuja kuongea na baba yake, kumjulisha kilichompata. Kijana wangu alisema alimwacha mkewe anafungasha ili kuondoka zake. Nilimwambia baba yako nimemwacha kanisani nje anaongea na wenzake. Akasema anamsubiri. Kwa kifupi tu ni kweli maisha yule kijana wangu yalikuwa ya ufukara mkubwa kama sisi wazazi wake. Japokuwa alikuwa wa kwanza kuzaliwa, lakini hakuwa na chochote cha maana kiuchumi. Hili nalo lilikuwa likiniuma sana. Kijana wangu huyu alikuwa analima sana. Alikuwa anashinda juani siku 6 kwa wiki, lakini hakuwa na mafanikio yoyote. Ukimwangalia alionekana mzee kuliko wazee wenyewe. Basi ilikuwa saa 4 usiku nikiwa najiandaa kwenda kulala, nikijua yule mwanamke hawezi kuja tena. Kwanza niliingiza vyombo ndani kutoka kwenye jiko la nje. Wakati natoka jikoni kwenda ndani, nilikutana na paka watatu. Walikuwa wamesimama upande ambao watu wanaingilia ndani kwa mlango wa nyuma. Niliwaogopa wale paka. Yaani katika viumbe ambao na waogopa hapa duniani ni paka na kinyonga. Kwanza nilisita kwenda nyumba kubwa. Nilikimbia na vyombo kurudi jikoni. Nikaweka vyombo kisha nikasimama mlangoni. Wale paka walikuja hadi mlangoni niliposimama. Wakasimama kama mita 2 toka nilipokuwa huko wakiniangalia. Nilikuwa nikitetemeka haswa. Nilitetemeka hadi nikahisi kuhitaji kujisaidia haja ndogo. Nilipata mshtuko mkubwa sana kumwona mmoja wa wale paka akinipungia mkono kama kunisalimia. Nilizidi kutetemeka. Nywele zilisisimka zenyewe. Damu mwilini ilitembea kwa kasi. Mara nikawaona wakitembea kuelekea kwenye uwazi fulani ambao mtu anaweza kuondoka kabisa kwenye nyumba yetu. Lakini sasa walipokielekea huko walikuwa wakisimama na kugeuka na kuniangalia. Mwisho wakatoweka kabisa. Nilichukua tena vyombo vyangu na kuvipeleka ndani. Sasa wakati narudia vyombo kwa awamu ya pili na ya mwisho, ile nainama kuvibeba ili nitoke jikoni, nikasikia hodi kwa sauti ya mbali. Ile hodi ilikuwa nje ya mlango wa jikoni. Sikuitika. Nilitoka na kukutana ana kwa ana na yule mwanamke wa asubuhi aliyesema atakuja nyumbani kwangu tuongee. Nilishtuka kidogo. Usiku ule nilimwona kama mfupi sana kuliko ninavyomuonaga mchana. Neno la kwanza aliniambia, kwa uoga wako huo utaweza kufanikiwa kweli wewe? Nilibaki nikicheka, lakini kuna kitu akilini kiliniambia, huyu mwanamke ni mmoja wa wale paka watatu waliokuja. Hilo lilinipa sababu ya kujiuliza zaidi. Niliwaza hata kauli aliyoniambia, kwa uoga wako huo utaweza kufanikiwa kweli wewe? Nilijiambia si ajabu ilitokana na kuniona nilivyoogopa paka, yeye akiwemo, na sio kwa sababu ya kushtuka nilipomwona alipopiga hodi. Nilimwambia karibu, akasema tukae hapa hapa jikoni tuongee mara moja niondoke, nina safari zangu nyingine. Japokuwa nilikuwa nina wasiwasi mkubwa endapo mume wangu angetoka.
Lakini nilitoa viti viwili vya kukalia. Mimi nilikaa kiti changu na yule mwanamke akakalia kingine. Hakutaka kupoteza muda, akasema, tuongee sasa. Ulisema unatamani kufanikiwa kama mafanikio nilionayo mimi na familia yangu. Nilimjibu ndiyo. Natamani sana mafanikio yako mama nani. Upo tayari kwa lolote? Maana mafanikio asikudanganye mtu, yanataka mtu jasiri. Nilisikia mume wangu akiniita nyumba kubwa. Nilisimama huku nikimjibu yule mwanamke, niko tayari kwa lolote lile. Na yeye alisimama huku akisema, nitakuja kukuchukua baadaye. Nilijua kwa baadaye sitaweza kutoka, nilimwambia. Baadaye sitaweza kutoka, mume wangu hataweza kuniruhusu. Akasema, mimi najua nitakuchukuaje. Nilimwambia sawa. Nilipofika nyumba kubwa, mume wangu kumbe alimuona yule mwanamke. Sikujua alimuonaje. Kisha akaniuliza, yule mama nani kafuata nini? Nilipata jibu la haraka nikamjibu. Alikuwa anapita kutuambia wamama mkutano wa Jumapili ijayo. Hakuuliza tena. Lakini nilijiuliza sasa, kama alimuona kwa nini aliniita wakati aliniona nipo na mgeni? Kwa nini asinisubiri niingie ndani? Nikahisi huenda mume wangu kuna analolijua kuhusu yule mwanamke. Basi ulikuwa ni usiku wa kama saa 8 hivi, tukiwa kitandani na mume wangu. Nilijikuta nikishtuka na kisha usingizi ukakatika kabisa. Yaani ilikuwa kama nimeamka kutoka usingizini asubuhi tu. Nilipokuwa narudi chumbani nilikuta wanawake 7 wamesimama mlangoni. Akiwemo yule mwanamke aliyesema atakuja kunichukua. Wote walikuwa wamevaa mashuka meupe. Usoni walijipaka kama mafuta kwa sababu walikuwa wakimeremeta sana. Katika wanawake wote 7, mbali na yule mwanamke niliwafahamu wanawake wengine wawili. Kwa hiyo jumla watatu niliwafahamu. Halafu katika wote hao watatu hakuna aliyekuwa na maisha mabovu kama yangu. Wote walikuwa wakiheshimika mitaani. Kusema kweli nilishtuka sana kuwaona watu wale ndani ya nyumba yangu. Walinishika mkono na kunivutia sebleni. Tulikaa sebleni wote. Yule mwanamke akaniambia, kwanza kuwa na amani. Mumeo tumemdhibiti. Hawezi kushtuka muda huu wala hawezi kuamka mpaka tutakapomaliza na kuondoka zetu. Nilikubaliana nao. Yule mwanamke akaanza kwa kusema, jamani, na waomba wote msikilizeni huyu mwanamke mwenzetu atakachotueleza pamoja na matamanio yake kwa ufupi. Nilimuelewa, kwa hiyo nilianza kusema maneno yale yale ambayo nilimwambia yule mwanamke asubuhi wakati tunatoka kanisani. Nilisema maneno mafupi tu. Jamani, nilimwambia mama nani, hivi utanisaidiaje na mimi na familia yangu tuweze kuvuna mazao mengi yenye majibu ya faida kama wewe mwenzetu? Ni mbolea tunaikosea kuweka au ni nini? Yule mwanamke akadakia. Mimi nilimuuliza, uko tayari kwa lolote? Akanijibu, niko tayari kwa lolote. Sasa mama Asia, naomba wewe mwelekeze kila kitu. Huyo mama Asia aliyetajwa hapo ni miongoni mwa wale wanawake niliosema nilikuwa na wafahamu. Alikuwa na uchumi mzuri sana. Hakuwa na mume. Mumewe alishatangulia mbele za haki. Maneno ya watu walidai yeye alihusika kumuua. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.